Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Bitawfiqi llahi tabaraka wa taala wa qudratihi wa mashiatihi, tunaendelea na sehemu ya tatu ya daura yetu ambayo ipo katika kitabu cha Manzumatu Albayquniya, tukiwa tunaendelea katika alhadithu almarfuu walmaqtuu, ubeti wa 8. Tulimalizia katika ubeti ambao ni namba 7, ubeti unaosema wa kullu ma an rutbati alhusni qasara fa huwa dhaif wa huwa aqsaman kuthur. Kwa hiyo insha Allah sisi tunaendelea katika ubeti nambari 8, wama udhifa linnabii almarfuu wama litabi'in huwa almaqtu'. Hadithi ambayo sisi tuko nayo leo ni marfuu na maqtu'. Wama udhifa, na kile ambacho kwamba kimeegemezwa linnabii, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, almarfuu, hicho kinaitwa marfuu. Yani marfuu ni hadithi yoyote ambayo imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio marfuu. Kivipi? Mfano, mimi nasimulia hadithi nikasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man kadhaba alayya mutaammidan, yote ambaye kasema uongo juu yangu hali ya kukusudia, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi aandae makazi yake katika moto. Yani falyattakhidh li nafsihi manzila, ajiandalie kwa nafsi yake makazi, kukaa katika moto. Kisha nikasema hii hadithi rafa'ahu Abu Huraira, maana yake hii hadithi Abu Huraira kaifanya kuwa ni marufuu. Kwa hiyo ukiambiwa hadithi marufuu ni hadithi inayonasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kila hadithi inayonasibishwa kwa Mtume, hata kama hukutajiwa sanad, ukiambiwa tu hii hadithi marufuu kwa Abdullah ibn Abbas, yani imenasibishwa kwa Mtume katika riwaya ya Abdullah ibn Abbas, na hii hadithi ni mawquf katika riwaya ya Ali ibn Abi Talib, maana yake ina sifa nyingine. Na hadithi mawquf kama tutakavyokuja kusoma ni ile inayonasibishwa kwa mmoja katika masahaba. Yani katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas ni marufuu, bi maana ni maneno ya Mtume, na katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib ni mawquf, ina maana ni maneno ya sahaba. Kwa hiyo bila shaka ukiambiwa marufuu, ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ile iliyoegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawlin, ima iwe qawli au fi'lin au kitendo au taqriri. Takrir ni kufanyika jambo Mtume akalinyamazia hali ya kuwa analifahamu, kama ni kukiri, kama ni kulikubali. Wa huwa sukutun an fi'lin hadatha amamahu, na ile Mtume kunyamaza kutokana na jambo ambalo limetokea mbele yake. Tumeelewana hapo? Yani Mtume kunyamaza sallallahu alayhi wasallama kutokana na tukio ambalo limetokezea mbele yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akinyamaza kwa tukio lililotokezea mbele yake, basi ndiyo kunapatikana hilo. Wama udhifa linnabii almarfuu, kama ambavyo tumetanguliza namna ya kufahamu hii hadithi kwa ni marfuu. Namna ya kufahamu hii hadithi kwa ni marfuu ni kama tulivyotanguliza. Kwa hiyo ima Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme au afanye au kitu kitokezee mbele yake anyamaze, ndio takrir, au sifatin khalqiyatin au khuluqiyatin, au azungumze sahaba maneno yanayomsifu Mtume katika sifa yake ya kimaumbile, sifatin khalqiyatin, sifa ya kimaumbile, au khuluqiyatin, au sifa ya kitabia. Kwa hiyo ima Mtume aseme au afanye au litokezee jambo alinyamazie, au sahaba amuelezee Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa alikuwa hivi katika sifa zake za kitabia au sifa za kimaumbile. Kwa hiyo hiyo ndiyo inakuwa ni hadithi. Kwa hiyo kila kinachonasibishwa katika sifa za kitabia au maumbile au kauli au kitendo au takrir kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi hii huitwa hadithi ni marfu. Kwa hiyo amthilatu, tuje katika mifano. Ni jambo la dharura tuje katika mifano, na lengo la mifano ili mtu aweze kufahamu vizuri zaidi. Tuje katika mifano ambayo inajulisha juu ya hadithi marfu. Mfano wa kwanza, almarfu alqawli, hadithi ambayo ni marfu, lakini marfu yenyewe ni alqawli. Marfu ile kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna neno kalisema kisha likanasibishwa kwake yeye. An yaqula rawi ni kama kusema rawi. Ukiambua rawi, Mtume vile vile ni rawi, anapokea kwa Allah tabaraka wa taala hadithin qudusi, hadithin qudusi, yeye ni rawi. Na ndiyo maana ikaja qala sallallahu alayhi wasallama fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa taala, kwamba Mtume ni rawi. Lakini hapa katika hadithi marufuu kunasibishwa kwa Mtume, anayeanza ni sahaba. An yaqula rawi, kusema rawi, ima awe sahaba ima awe mwingine katika sura tofauti tofauti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha, kusema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu hichi. Kwa hiyo almarfuu alqawli, hadithi ambayo ni marfuu alqawli inakuwa sifa yake ni rawi, kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema. Lakini kuna almarfuu alfi'li. Marfuu alfi'li, marfuu alfi'li ni ipi? An yaqula rawi, ni ile kusema mmoja katika marwati wa hadithi, raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaf'al kadha, mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya hivi. Tukumbuke kuwa si lazima mwanzo tu wa hadithi yule rawi kusema kuwa Mtume nilimuona anafanya hivi, si lazima iwe mwanzo. Katika hadithi ya Uthman ibn Affan, katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib, hawa walitaka waletewe maji ya udhu. Alipomaliza mmoja katika masahaba, kama mfano Ali ibn Abi Talib, akanywa mabaki ya maji yale aliyotilia udhu. Mwanawe akawa anamshangaa, akamwambia hakadha raaitu abaka yafal au yasna au kama jaa fil hadith, hivi ndivyo nilivyomuona babako, yani babu yako. Kwa sababu Ali amwambia mwanawe, bimaana Ali kusema kuwa nilimuona babu yako anafanya hivi ni ishara ya kuonesha kuwa kile alichomuona Ali ibn Abi Talib Mtume anakifanya, akamkhabarisha mtoto wake kuwa Mtume kafanya, ina maana Ali kakinyanyua kile kitendo kwa Mtume, ndio maana ikafahamika kuwa ni marufuu, yani kitendo kimenasibishwa kwa Mtume. Sasa inaweza kuwa mwanzo akasema rawi raaitu nabiyya, nimemuona Mtume, na huyu ni sahaba, lazima awe sahaba. Raaitu nabiyya, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yafal kadha, akifanya hivi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu aliposema ata nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuja subatata qaumin, katika jalala, katika jaa, fabala qaima, akafanya haja hali ya kuwa akasimama. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari alipokwenda na watu wawili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wanatafuta kazi, akasema mimi nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallama anamswaki kautafuna, anamswaki anapiga. Kwa hiyo kile kitendo kuwa mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama anamswaki, basi ina maana ni ishara kuwa Mtume alikuwa anapiga mswaki mbele ya masahaba. Kwa hiyo Abu Musa al-Ash'ari kukinasibisha kile kitendo kwa Mtume, basi maana yake inakuwa ni marufuu al-fi'li. Na kuna aina tofauti tofauti, ni kama mmoja katika masahaba kusema qara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama surata kadha thumma sajada au thumma raka'a au thumma kadha wa kadha, kama Abdullah ibn Abbas anavyosimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa aliamka baada ya kuamka usiku akaelekea katika shanu muallaqa, Katika sehemu kuna hifadhiwa maji akatia udhu, ina maana kile kitendo cha kutia udhu chote inakuwa ni marufuu. Wala hii hasemi Abdullah kuwa labda tuseme raaitu au la, anasimulia jambo kisha ndani yake mtume alifanya. Kwa hiyo ukikuta katika hadithi kuwa mtume kafanya, ina maana hichi kitendo kimenasibishwa kwake na kuwa ni marufuu. Kwa hiyo kuna sigha tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinakuja. Tukisoma sunna kifani, ina maana tukipita tu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuona Abu Huraira katika njia, na katika riwaya alimuona Hudhaifa. Hudhaifa akamtoroka Mtume akakimbia. Baadaye alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, nilikuona lakini baadaye sikukuona, yani kwa maana ya hadithi na hivi na hivi. Akamwambia mimi nilikuwa na janaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia almuslimu, na katika riwaya almu'min la yajnubu, au katika riwaya la yanjusu, kwamba mu'min yeye hapati janaba au hanajisiki, au kama jaa fil hadith. Bila shaka kile kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona sahaba kukapita vitendo kama inavyosimuliwa katika hadithi, Mtume alikuwa akiona masahaba zake basi alikuwa anapeana nao mikono. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi. Vile vitendo alivyokuwa akivifanya inakuwa ni marufuu alfaili, vimenasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni mifano ya namna ya sifa mbalimbali zinazopokelewa hadithi ambazo ni marufuu alfaili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zile zinazonasibishwa kwake. Kwa hiyo tunaposoma sunna, bila shaka ndio maana tunatakiwa tusome ilmu alhadithi ili tuweze kuelewa namna ya kuzichambua zile hadithi, na mtu muelezee kuwa hii hadithi ni marfuu alfaili, au ndani yake kuna marfuu alqauli na marfuu alfi'li, au ndani yake kuna kadha wa kadha, afahamu, kwa sababu ndio atapata picha ya kuelewa kumbe hii hadithi mimi naweza nikaisomesha katika namna gani. Na mwingine anaweza kuuliza sasa, kwa nini nimchambulie mtu kwamba hii ni hadithi marfuu alfi'li na hii ni hadithi marfuu alqauli, au ndani ya hadithi kuna fi'li na qauli? Kuna baadhi ya mambo yamethibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa alisema, na kuna baadhi ya mambo yamethibiti kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya. Kwa hiyo an yaqula rawi raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaf'al kadha. Na nambari tatu, marfuu taqriri. Marfuu taqriri an yaqula rawi, ni kusema rawi fu'ila bi hadarati nabii sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha, kilifanywa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu fulani. Wala yarwi inkaran an nabii sallallahu alayhi wasallam lidhalika alfi'l, wala yule rawi hapokei inkaran, kemeo, ani nabii sallallahu alayhi wasallam lidhalika, kwa Mtume kakemea jambo lile lililofanywa. Kwa hiyo jambo lilifanywa wakati wa Mtume na Mtume akakaa kimya na alikuwa analifahamu, basi maana yake inakuwa ni hadithi iliyorufaishwa iliyokuwa ni marufuu takriri, kwamba Mtume alilikubali. Almarfuu alwasfi, marfuu alwasfi an yaqula rawi, ni kama rawi kusema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khuluqan, Mtume alikuwa ni mwenye tabia nzuri kuliko watu wote. Ina maana hii nasifu akhlaq, au yaqul au aseme kana abyad malihan muqassada, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mweupe. Almuhim ni kuwa hii ndiyo namna ya hadithi ambazo ni marufuu. Kwa hiyo tukija katika hadithi aliposema wama udhifa linnabii almarfuu, ile ambayo imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama inaitwa ni marufuu. Kwa hiyo inaweza kuwa marufuu alqauli au marufuu alfi'li au marufuu altaqriri au almarfuu alwasfi. Kwa hiyo kuna aina nne za hadithi marufuu. Tunaendelea, nasema umari tabi'in huwa almaqtu', na ile ambayo litabi'in imeegemezwa kwa mmoja katika matabi'ina huwa almaqtu', inaitwa hadithi almaqtu'. Mfano ukisema qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri, inakuwa yale maneno yake yanaitwa al-maqtu'. Kuna al-hadith al-munqati' na kuna al-maqtu'. Al-maqtu' ni hadithi iliyonasibishwa kwa mmoja katika matabi'ina, na al-munqati' ni hadithi ambayo katika sanadi yake kuna kukatika. Kwa hiyo hadithi ikiegemezwa kwa mtume ina jina lake, kwa sahaba ina jina lake, na kwa mmoja katika matabiina ina jina lake. Kwa mtume inaitwa marufuu, kwa sahaba inaitwa mauqufu, kwa mmoja katika matabiina inaitwa maqtuu.
Kwa hiyo yale maneno yote ya matabiina, athar ambazo zimepokelewa kwa matabiina zinaitwa al-maqtu', hasa kama zile athar ukitaka kuzifahamu sana angalia vitabu vya tafasir kama tafsiri Ibn Kathir, tafsiri Ibn Jarir Tabari, tafsiri Imam al-Baghawi. Kuna maneno mingi sana ambayo yananasibishwa kuwa qala Mujahidu, qala Abu al-Aliya, qala fulan katika matabiina. Haya yote hufahamika kuwa ni al-maqtu' kwa sababu yanapokelewa vile vile kwa sanadi. Haya, kwa hiyo nani tabi'in? Pale tuliposema wa mali tabi'i, wa mali tabi'i, wa mali tabi'in huwa al-maqtu', na ile ambayo wa maana ile ambayo li tabi'in imeegemezwa kwa mmoja katika matabi'ina huwa al-maqtu', inaitwa hadithi maqtu'. Tabi'in ni nani? Anasema at-tabi'i, tabi'i huwa man laqiya sahabiyan, yule ambaye amekutana na sahaba, wa kana mu'minan bin nabii sallallahu alayhi wasallama, na akawa ni mwenye kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallama, duna an yarahu, bila ya kumuona, wa mata ala alislam, na kafariki aliyekuwa ni muislamu. Tabi'i ni nani? Huwa man laqiya sahabiyan, ni yule ambaye amemuona, amemkuta sahaba. Yeyote ambaye amekutana na sahaba, basi huyo kama hakukutana na mtume sallallahu alayhi wasallam ni yani huyo ni tabi'i. Kama hakukutana na mtume sallallahu alayhi wasallam ni tabi'i. Mfano, kuna baadhi ya watu kama kina Alqama, baadhi yao wanasema kuwa Alqama ibn Waqqas al-Laythi ni katika masahaba kwa kuwa aliishi nyakati za masahaba. Baadhi yao wanasema kuwa Alqama ni katika mukhadaramun. Mukhadaramuna ni nani? Mukhadaramuna ni watu ambao wakati mtume yuko hai wao waliamini wakawa ni Waislamu, lakini hawakwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallama wakamuona mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo wao walisilimu wakati wa mtume, lakini hawakumuona. Wanakuja wakaambiwa kafariki juzi, wiki iliyopita, mwezi, miezi miwili, mwaka. Kwa hiyo hawa wanaitwa mukhadaramun, yani hawa wako juu kidaraja, kwa sababu mukhadaramuna ni wale ambao walisilimu hali ya kuwa mtume yuko hai, lakini hawakukutana naye. Kwa hiyo mukhadaramuna vile vile ni katika matabiina, kwa sababu wao wameonana na masahaba, hawajaonana na mtume. Kwa hiyo atabi'i huwa man laqiya sahabiyan, yule ambaye kakutana na sahaba, wakana mu'minan bin nabii sallallahu alayhi wasallam duna an yarahu, alimwamini mtume lakini hajamuona, wa mata ala alislam, na kafariki katika Uislamu. Kwes. Al-maqtu' ni ipi hadithi maqtu' kama tulivyoelezea, huwa ma udhifa ila tabi'i, ni hadithi iliyoegemezwa kwa mmoja katika matabiina, au man ba'dahu min qawlin au fi'li, au kwa yule ambaye kaja baada ya matabiina, ima iwe kauli au iwe fi'li. Kwa hiyo matabiina wanaokuja baada yao ni atba'u atabi'in, wanaokuja baada yao ni atba'u atba'u atabi'in. Kwa hiyo ima iwe kwa tabiina au wale waliokuja baada ya matabiina, hadithi au kile kinachoegemezwa kwao katika adhara kinaitwa al-maqtu'. Hii iko katika namna mbili, ima iwe al-maqtu' al-qawli, iwe ima maqtu' al-qawli. Mfano qawlu al-Hasan al-Basri fi salat khalfa al-mubtadi'. Al-Hasan al-Basri alipozungumza kuhusiana na jambo la kuswali nyuma ya mtu wa bid'a, akasema salli wa alayhi bid'atuhu, swali na yeye mwenyewe mwache na bid'a yake. Lakini hii itakapokuwa bid'a yake sio mukaffira, haimtoi katika dini, unaweza kusali nyuma yake. Al-maqtu' al-fi'li, aina nyingine ya maqtu' ni maqtu' al-fi'li, kama qawlu Ibrahim Muhammad ibn al-Muntashir, kama qawlu Ibrahim qawlu kama al-maqtu' al-fi'li kama qawl ya Ibrahim ibn Muhammad ibn al-Muntashiri aliposema kana masruqun, alikuwa Masruq. Bila shaka Masruq ni katika mukhadaramun, Masruq ni katika mukhadaramun. Yurakhi as-sitra bainahu wa baina ahlihi, alikuwa anakunjua pazia Masruq baina yake na baina ya familia yake. Wayuqbilu ala salatihi, kisha anasali. Wayukhallihim wa dunyahum, anawaacha wao na dunia yao. Mwanamke anajipamba akajifanya hivi, unaika pazia, unasali, unamwacha na dunia yake, fanya anachokitaka. Ukishamaliza kumwabudu Mola wako ndio unarudi kwake. Kwa hiyo Masruq Yukhari sitara bainahu wa baina ahlihi, alikuwa anaweka pazia baina yake na baina ya mke wake. Wayuqbilu ala salatihi, anaelekea sala kwa utulivu. Wayukhallihim wa dunyahum, anawaacha wao na dunia yao. Haina maana kwamba wanawake walikuwa wameelekea kwenye dunia, bali wakati wanawake wapo katika harakati zao za kujipamba na mambo mengine, yeye ni muda wake wa ibada, basi alikuwa anaweka pazia ili wao wapate uhuru wa kufanya mambo yao, na yeye anasali kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa utulivu. Alhadithu almusnad, ubeti wa 9 tunaingia katika alhadithu almusnad. Unasema walmusnad almuttasil alisnadi min rawihi hatta almustafa wa lam yabin. Tumemaliza hadithi ambayo inaitwa almarfuu na almaqtu'. Tunaingia katika hadithi ambayo inaitwa almusnad. Walmusnadu, hadithi ambayo ni musnad, almuttasil alisnad ni ile ambayo sanadi yake imeunganika, mirawihi hatta almustafa, kutoka kwa yule mwenye kuipokea mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, walam yabin. Walam yabin bimaana walam yanqati, haijakatika sanadi. Yani unaposema hadithi marufuu ni sifa ya hadithi ambayo imeegemezwa tu kwa Mtume, na unaposema almusnad ni hadithi ambayo sifa yake sanadi yake iwe kila mmoja kasikia kwa mwingine. Tumeelewana vizuri? Ndiyo hadithi inakuwa almusnadu. Hadithi ndiyo inakuwa almusnad, ni ile hadithi ambayo kila mmoja kasikia kwa mwingine. Almusnadu, hadithi ambayo ni almusnad. Walhadithu almarfu' almuttasil sanadan, ni hadithi ambayo ni marfu', yani imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliyakuwa sanadi yake imeunganika. Mwingine atasema sasa marfu' na musnad kuna tofauti gani? Ukisoma vitabu vya maulama wa hadithi utasikia kuwa hii hadithi jaa fi tariqin marfu', imekuja katika njia moja ni hadithi marfu', wa jaa fi tariqin akhar mawqufun, katika njia nyingine ni mawquf. Yani katika njia moja hii hadithi haya maneno ni marfu' kuwa ni maneno ya Mtume, na katika njia moja haya maneno mawquf ni maneno ya sahaba. Wal mawqufu asahu, na hii njia ya kuwa haya maneno ni ya sahaba asahu ni sahihi kuliko njia kuwa haya maneno ni ya Mtume. Bimaana kinachoangaliwa ni sifa. Ina maana hii njia ambayo haya maneno ni ya Mtume ni marfuu, lakini sio musnad. Ni marfuu lakini sanadi yake sio sahihi, huenda ina illa au ina jambo lolote. Kwa hiyo imeitwa marfuu kwa kuwa tu imeegemezwa kwa Mtume, lakini inaitwa sio musnad, haijakuwa na sifa ya musnad kwa sababu sanadi yake haieleweki. Lakini hii mauquf inaitwa mauquf kwa sababu ukaambiwa mauquf ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sanadi yake vile vile ni sahihi. Kwa lazima ujue tofauti kati ya almusnadu na almarfu'. Kwa hiyo almusnadu min haythu ittisali sanadi, musnadu inaitwa kutokana na kuunganika ile sanadi. Walmarfu'u min haythu isnadi alkalam ila alqa'il, na marfu' kwa kuzingatia kuyaegemeza maneno kwa msemaji. Kwa hiyo kuna kuzingatia kuunganika kwa sanadi na kuna kuzingatia kwa kuegemezwa maneno kwa msemaji. Kuunganika kwa sanadi inakuwa musnad, kuegemezwa maneno kwa msemaji inakuwa ni marfu'. Kwa hiyo ikiwa hadithi maneno yameegemezwa kwa Mtume halafu sanadi yake imeunganika, itaitwa alhadithu almarfu' almusnad. Sanadi yake iko vizuri na maneno yake yameegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana hadithi zina vipengele vingi, lakini kila mustalah basi maana yake una maana yake. Na ndiyo anatakiwa mtu kabla ya kusoma hadithi, vitabu vya hadithi, afahamu mustalahul hadithi. Na hichi tunachokisema ndilo lengo la mtunzi wa kitabu cha Al-Manzumatul Baiquniya. Lengo lake si kwamba wewe uhifadhi tu ibara, bali lengo lake ni kuhifadhi kiufupi makusudio ya haya maneno ili uweze kuikusanya elimu ya hadithi kwa ufupi. Uelewe kuwa kuna hadithi inaitwa al-musnadu, ni hadithi ya aina hii. Kuna hadithi inaitwa marfuu, kuna hadithi inaitwa maqtu', kuna hadithi inaitwa dhaif, kuna hasan, kuna sahih. Hivi vigawanyo vyote tumeshavisoma, uelewe.
Si kwamba tu almusnadu ni hadithi iliyoegemezwa kwa mtume kivipi, almarfuu imeegemezwa kwa mtume kivipi? Lazima kila kitu uelewe. Kwa hiyo walmusnadu hadith almusnad almuttasil alisnad ni hadithi ambayo sanadi yake imeunganika, mirawihi, toka kwa yule mwenye kuipokea katika kila tabaka, kuanzia tabaka ya atba'u tabi'ina, tabaka ya atba'u tabi'ina, tabaka ya matabi'ina, tabaka ya masahaba, kila mmoja akapokea kwa mwingine, hata almustafa, mpaka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, walam yabin, haijakatika sanadi. وقد يراد به في غير هذا الموضع معنى آخر وهو كل كتاب جمعت فيه مرويات كل صحابي على حدة. Baadhi ya wakati neno almusnadu haikusudiwi hadithi iliyounganika sanad. Almusnadu baadhi ya wakati kinakusudiwa kitabu kilichokusanya hadithi za kila sahaba peke yake. Nadhani haya maelezo tumeshatanguliza. Kwa hiyo almusnadu ima ikusudiwe sanadi iliyounganika au almusnadu kikusudiwe kitabu kilichokusanya hadithi kila sahaba na hadithi zake, kama musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, kama musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbali. Barakallahu fikum. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemalizia beti yetu ya 9. Nadhani tunaingia beti ya 10. Ndio?